Mamia ya wakazi na wanafunzi kutoka shule za Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wameshiriki katika matembezi ya kuboresha elimu ya wanafunzi kutoka familia ambazo hazijiwezi. Mwanahabari wetu wa maeneo ya Kiambu, Abraham Gadesha, sasa anaripoti kuwa kuna mpango ambao unadhamiria kuwalipia karo wanafunzi hao.
Kazi pamoja na wanafunzi kutoka eneo bunge la Kikuyu wamejitokeza na kufanya matembezi ili kutoa hamasisho kuhusu ufadhili wa elimu kwa wanafunzi wasio na uwezo.
We are working for education and a walk for life because we believe in Kikuyu constituency that education is life. And therefore we have gathered with our JSS students who are principally the beneficiaries of KISE Foundation. KISE Foundation sponsors through full scholarship children from Kikuyu constituency.
Huu mradi unasaidia wazazi wale wanyonge na watoto wale wanasoma, wale wako na marks high na ni wanyonge, anawasaidia sana.
Mimi naomba tuendelee, stakeholders ama sponsors waendelee kupatiana usaidizi kwa hii foundation ili tuweze kuabsorb watoto wengine wengi, kwa sababu hapa Kikuyu unapata kuna watoto wengi sana ambao wamepita shule ya msingi lakini hawezi endelea kwa secondary school, na hata akipita secondary school unapata hana pesa ya kumpeleka mpaka university ama vocational training center.
Kuelimisha watoto wenye wametoka kwa very humble backgrounds, na tumepata watoto wetu wameweza kukua wakielimika na wengine hata washa join university.
Wito ukitolewa Wasamaria wema kujitoa na kutoa ufadhili kwa wanafunzi wasio na uwezo. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Kikuyu, kaunti ya Kiambu.